Nchini Tanzania hii leo walinda amani watatu wa taifa hilo waliouawa katika matukio tofauti ya mapigano huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR wameagwa rasmi katika tukio liloongozwa na Waziri wa Ulinzi Dr. Hussein Mwinyi. Walinda amani hao wanahudumu katika ujumbe wa Umoja Mataifa wa kulinda amani nchini DRC MONUSCO na huko CAR MINUSCA. Katika tukio la huko Beni, jimbo la Kivu Kaskazini nchini DRC, Private Musa Shija Machibya ambaye ni komando aliuawa wakati wa mapigano na waasi wa ADF, ili hali mwenzake Koplo Mohamed Musa alifariki kwenye ndege wakati akipelekwa huko Entebbe nchini Uganda kwa matibabu zaidi baada ya kujeruhiwa kwenye mapigano hayo. Wawili hao walikuwa wanahudumu kwenye kikosi cha kujibu mashambulizi cha MONUSCO FIB ambacho kina askari kutoka Tanzania, Malawi na Afrika Kusini. Mlinda amani mwingine Koplo Eric Masauri John aliuawa huko Jamhuri ya Afrika ya Kati wakati wa makabiliano na vikosi vilivyojihami. Akizungumza katika tukio la kuaga miili ya walinda amani hao, waziri wa ulinzi Dr. Mwinyi amesema.
Kuna mandate tofauti ambayo mandate ya nchi karibu zote tunazolinda amani ni hiyo chapter 7. Chapter 6 iko kwenye nchi moja tu ya DRC. Kwa hiyo sisi tunaona wazi kwamba wakati umefika sasa kuweza kuhakikisha kwamba wenzetu wote wanaolinda amani tunafanya kazi kwenye mandate moja ili tusaidiane. Maanake sasa hivi tunavyozungumza kwa nchi ya DRC kwa mfano, Tanzania, Malawi na South Africa peke yetu tuko pale kwenye mandate tofauti na wenzetu wote walioko pale. Kwa hiyo nadhani wakati umefika ili tuweze kusaidiana sote tuwe kwenye mandate moja.
Naye mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi la Tanzania TPDF Luteni Jenerali Yakub Hassan Mohamed amesema licha ya matukio hayo, Tanzania itaendelea na ulinzi wa amani.
Kama ilivyo ada, endelea katika ulinzi wa amani. Kuna changamoto za hapa na pale, lakini tunaamini kwamba si changamoto za kutufanya sisi tushindwe.